Yes, uhali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon Super Diego. Leo ikiwa ni asubuhi na mapema kunako meza ya machampioni, meza ya mabingwa, tukienda kupitia yaliyojiri kwenye kurasa tofauti tofauti za magazeti, tukiangazia hususan magazeti ya kimichezo ambayo yameendelea kutoa taarifa kem kem kuhusiana na vilabu vya ligi kuu soka Tanzania bara vyenye ushiriki wa michuano ya ndani na michuano ya kimataifa. Tukianza na gazeti mama kwa upande wa michezo na burudani, leo hii tunalo Mwana Spoti lililonakshiwa kwa rangi ya njano na kijani pamoja na nyekundu na nyeupe, kichwa kikisomeka live kutoka Avic Town, mambo kama mbele, wakionyesha kambi ya Yanga ambayo wameweka pre-season kuelekea msimu unaofuata. Ikumbuka tu kwamba Young Africans machampioni watetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara wakiwa wanajipanga kwenda kutetea taji lao kwa mara nyingine tena na kuweka sawa kujiweka sawa kwa ajili ya maandalizi ya msimu unaofuata kwenye michuano ya kimataifa. Wanaendelea kujifua kukuwa wanaonyesha picha tofauti tofauti za wachezaji wanaodumu ndani ya kikosi cha wananchi wakiwa wanajifua kunako kambi yao, na hii ikiwa ni maandalizi wakiwa kwenye pre-season yao kwenye kambi yao ndani ya Avic Town. Simba Zoran atamba, tunaanza upya. Otara kwa huu mziki mtalia sana, huku kuna picha inayomuonyesha mtaalamu kocha Zoran Maki akiwa pamoja na mkurugenzi mtendaji CEO wa Simba Sports Club Bibie Barbara Gonzalez wakiwa wanateta jambo. Yote ni kuelekea msimu unaofuata. Ikumbuke tu kwamba Simba nao wapo kwenye pre-season yao huko nchini Misri ndani ya jiji la Ismailia ambapo wanajifua, na leo hii wanatazamiwa kuwa na mechi nyingine ya kirafiki wakienda kujiweka sawa kuweza kupasha misuli kwenda kuanza msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na ikumbuke tu kwamba Simba Day tutaenda kuishuhudia tarehe 8 ya mwezi wa 8, huku ile kilele cha siku wananchi tutaenda kukishuhudia tarehe 6. Na leo hii Young Africans wana jambo lao kubwa kuanzia majira ya saa 5 tutakuwepo timu ya Ayoma TV mubashara kutoka Rotana Hotel ambapo Young Africans leo hii wanaenda kuongea na umma. Ni kuhusiana nini? Basi hapa hapa kupitia Ayoma TV tutaweza kukuhabarisha kupitia gazeti la Championi leo hii. Lina picha kubwa inayomuonyesha mtaalamu kutoka Burkina Faso, huyu wanamuita Aziz Ki, moja kati ya usajili mkubwa kuwahi kutokea ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara na timu ya wananchi Young Africans. Kichwa kikisomeka mjipange, mziki umetimia Yanga. Mayele akiona cha moto atengwa mazoezini. Yanga ya tamba sasa ni dozi juu ya dozi. Morrison Bangala washusha pressure. Naam, Yanga nyie pigeni kelele, tunawaandalia maumivu. Wakiwa gazeti la Championi likiwa linaendelea kutoa nakshi kuelekea Agosti 13 tunapoenda kushuhudia mchezo wa ngao ya jamii baina ya Simba na Yanga, Yanga akiwa mwenyeji wa mchezo akiwa ndiye bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na bingwa wa kombe la Azam Federation. Naam, kwa upande wa Simba kazi imeisha. Kiungo Mnigeria afunga usajili Simba Sports Club. Simba versus Haras El Hadud leo Jumatano ni mechi yao ya kirafiki ndani ya kambi yao walokita huko jijini Ismailia nchini Misri. Zoran aanza na mkwala mzito, Simba atoa dozi mbili nzito kumzuia Aziz Ki. Naam, ni kuna usahihi kuhusiana na hayo yaliyoandikwa, basi kupitia gazeti ya Championi tutaweza kufahamu kwa undani zaidi ni kipi hasa ambacho kimeandaliwa na machampioni hawa na vigogo hawa wa soka. Tukipitia gazeti la Dimbani leo hii likiwa na kichwa kinachosomeka wakala wa Manzoki amalizana na Simba. Huyu ni moja kati ya washambuliaji ambao wamehusishwa na Simba kwa muda mrefu sasa, na bado kulikuwa kuna vuguvugu kuhusiana na sakata lake la kujiunga na vigogo hawa wa soka nchini. Kichwa kingine kikisomeka mziki wote Yanga watimia, akina Mayele ndani ya nyumba, Nabi aanza programu ya kibabe. Ni ndani ya Avic Town, kambi ya Yanga ikiwa inaendelea. Hii sasa ndo Yanga mpya, yaani mafuadi wote wabaya wa mnyama. Morrison, Aziz Ki, Mayele, Fei wamewahi kutupia. Simba ya shusha mrithi wa Kanuti. Huu ni kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ambaye anakadiriwa kutafutiwa mbadala ndani ya kikosi hicho ili kuendelea kujiimarisha kwenye safu hiyo ya kiungo kuelekea msimu unaofuata. Picha kubwa ya Aziz Ki, Fiston Kalala Mayele, Kambole Lazarus, Lomalisa Joyce zikiwa zimenogesha gazeti hili leo hii, huku picha kubwa inayomuonyesha striker aliyewahi kuhudumu ndani ya klabu ya Rivers United kutoka Nigeria, Okwa, nayo ikionyesha kunogesha gazeti hili la Dimbani leo hii. Naam, tukiendelea na yale yaliyojiri kwenye meza ya machampioni, basi kupitia magazeti ambayo yamekuwa yakitoa taarifa kuhusiana na vilabu husika, vilabu vikubwa nchini. Gazeti la Msimbazi leo hii likiwa lina kichwa kinachosomeka Jonas Mkude ana rekodi ya kibabe kikosini Simba. Ni rekodi ipi hiyo? Basi kupitia gazeti la Msimbazi. Nyie Simba ya moto, hilo tizi lake, mbona watapoteana? Zoran aja na mfumo wa Pep Guardiola. Ni mfumo upi huo? Basi kupitia gazeti la Msimbazi leo hii tutaenda kushuhudia ni yapi wanayofanya Guardiola huyu mpya ndani ya soka la Bongo. Simba ya testi silaha za vita, kocha aomba mechi na Haras El Hudud. Ni wale wabaya wao waliowatoa kwenye michuano ya klabu bingwa 2010. Okra Akpan kama mapacha, huku kulikuwa kunaonyeshwa picha za mastaa ambao wanaunda kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Okra akiwa anajifua, Mkude akiwa naye anakomaa mazoezini pamoja na Triple C Clatous Chota Chama naye akiwa anajiimarisha kabisa kuelekea msimu unaofuata. Tumalize na gazeti la Wananchi leo hii. Makocha Afrika wayofia Yanga ni kutokana na nini? Basi kupitia gazeti la Wananchi tutaweza kufahamu ni kipi hasa ambacho makocha wa Afrika wanaihofia zaidi Yanga. Limepambwa na picha kubwa inayomuonyesha Mbukinabe huyu Aziz Ki pamoja na Joyce Lomalisa, alikadhalika Lazarus Kambole wakiwa wameweka nakshi kwenye gazeti hili la Wananchi. Yanga mpya ni kasi na mbinu, utashangaa pacha ya Ki Azizi na Yakuba. Lomalisa huyo Okra ndo nani? Lomalisa amehoji huko, huyo Okra ndo nani? Tutaenda kujua Agosti 13 nani ni nani. Tumeshuhudia bato nyingi sana, vita nyingi sana tumezishuhudia wakikutana hao mapacha ya Kariakoo. Sasa tunaenda kushuhudia vita mpya, huku Okra upande wa nyekundu na nyeupe, Lomalisa Mutambala akiwa na jezi ya njano na kijani kuweza kumzuia kiungo huyu machachari. Mashuti ya Ki Aziz ni noma, nusura ya mtengue kiuno Diara. Bwana, hayo ni kupitia gazeti la Wananchi. Mdaka Mishare anataka kutenguliwa kiuno huko na Aziz Ki. Yote ni yale ambayo tumeyapitia kupitia meza ya machampioni leo hii. Basi kwa yale ambayo nimeweza kukusogezea Ni hayo kwa Jumatano hii ya leo. Shukrani sana kwa kuweza kuungana nasi kuweza kupata yale ambayo yamejiri kuhusiana na magazeti ya leo Jumatano asubuhi na mapema. Uko nami Super Diego Nixon Bon, nyuma ya kamera amesimama mwanadada mashuhuri kabisa Jackie Kivoice. Mpaka wakati mwingine, asante sana.